DCP. Tatizo ambalo tunalo nchini Kenya ni ukabila, na sijui ni lini ambayo itakoma, lakini singelipenda nilaumu bwana Cleophas Malala, ila hilo swala ama hilo jambo imetokana na huyu bwana ambaye yuko kule ng'ambo, huyu bwana Gachagua. Bwana Gachagua ndiye aliweza kuzungumza hivi majuzi alivyokuwa kule ng'ambo, alisema kwamba ili isije ikaonekana kwamba yeye ni mkabila, anaomba wale viongozi wa magharibi hamruhusu awe na chama chake aweze kuchaguliwa kule Malava, ndio ionekane kwamba yeye sio mkabila wa kutetea tu Wakikuyu peke yao. Kwa hivyo Bwana Cleophas Malala ana kosa la kuzuia nini akina Eugene Wamalwa. Hilo ni amri ambayo alipewa na boss wake ambaye ni bwana Rigathi Gachagua. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hicho chama chao ambao waliweza kuzindua hivi majuzi ni kampuni. Kwa hivyo mimi nasema hivi wenzangu, mimi nasema hivi, siku ambayo tutakuwa na siasa ya maana, siasa ya mwelekeo, siasa ya mwangaza ya kukomesha mambo ya ukabila nchini Kenya, ndio siku ambayo tutakuwa na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nasema Wakenya wenzangu, tuwe makini tena sana na tuchungane na viongozi ambao wanatugawanya kiukabila. Tujipange kwa sababu uchaguzi unayokuja lazima tuwe kitu kimoja, na tujue kwamba tusipoungana sisi kama Wakenya na